Wazee hamjambo? Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nikisema harambee tunasema sawa sawa, na tuseme tutam ili hata wale wako nje wajue wazee washazungumza. Harambee! Hiyo haijatoka kama wazee wako. Unajua wahenga walisema panapo wazee, na ndio leo tukasema tunataka kukutana na wazee ili tuzungumze. So nikisema harambee, tuseme na tusikie sauti ya mgurumo ya wazee. Harambee! Harambee! Rais William Ruto. Asanteni sana. Mimi leo nimefika hapa kama rafiki wa ODM, rafiki wa UDA na mama ambaye amekuwa kiongozi katika hii nchi ya Kenya. Na kwanza ni kuwashukuru kwa sababu mlikubali mwito. Na hapa Nairobi, hii ndio backbone, hii ndio heartbeat ya nchi ya Kenya. Na wazee niwaelezea kwamba maneno yakiharibika Nairobi, nchi yote ya Kenya imefanya nini? Mimi nataka kuwaomba hao ama napeana maji please. Wenye wanapeana maji 1 minute. Sitaongea sana. Wenye mnapeana maji just 1 minute ili nizungumze na wazee. Kwa sababu nyinyi ndio mnashikilia, bado ni mapema. Nyinyi ndio mnashikilia nchi ya Kenya. Nataka kuwauliza wazee, hii Nairobi ni yenyu si yenyu? Hii Nairobi ni yenyu si yenyu? Na kwa hivyo nyinyi ndio mtaset agenda ya hii nchi ya Kenya. Msikubali, kwa sababu wengi wametoka mbali na Nairobi ni mji wa kabila zote. Hakuna mtu ambaye ataambiwa wewe hufai kuwa Nairobi. Kwa hivyo msikubali watu wa kuwafitina, wa kuleta kasheshe mingi Nairobi ili walete vita katika kaunti ya Nairobi. Kwa hivyo Nairobi mkishikana, Kenya yote itashikana. Hiyo ni sawa, si sawa? Na pia Biblia inatuambia katika Zaburi 133 nafasi ya kwanza inasema, tazama, tazama, tazama uone ni vyema ndugu wakiishi pamoja kwa sawa sawa. Kwa hivyo leo tumesema njooni tusemezane. Na wazee mkituona hapa kama viongozi, we have not come to force you. We have come to speak with you. Tumekuja kuwaomba kwa heshima. Sisi kama wamama, mnajua nyinyi kama hamko hatuwezi pata mtoto. Sawa sawa. Na leo unajua kesho ni Valentine, kwa hivyo happy Valentine wazee.
Asante sana.
Tunawatambua sana. Na mjue kesho mtupange vizuri. Na unajua wazee, sisi wamama,
Niwache eh?
Ngoja wewe.
Ni relax. Ni relax.
Relax.
Ni relax.
Ndio tunaanza. Si ndio? Unajua mzee anaweza kuwa na bibi wa kwanza, akuwe na wa pili, akuwe na gashungwa. Sinaenda hivyo. Lakini mama sasa sisi ni mmoja tu, si ndio? Kwa hivyo vile mnatuchunga tunawatambua. Unapata mzee mmoja kuna nyumba 4 5, watoto wanasoma, watoto wanakula kwa sababu ya mzee mgani? Kwa hivyo nyinyi mkitukubalia hii safari twende pamoja. Vile baba alituonyesha ya kwamba this country is bigger than any individuals. Hata sisi tukikaa hapa kama viongozi, we have our own interest, si ndio? But the interest of this great nation of Kenya is bigger than any woman or any man. Kwa hivyo kwa kunyenyekea, kwa kuwambembeleza, ile lugha ambayo mnapenda.
Ay, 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 ay.
Mnanisikia vizuri wazee?
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Mmetukubalia twende hii njia pamoja. Na waomba huyu Rais William Ruto, mengi yake yamesemwa, lakini hakuna, nimekaa hii jiji la Nairobi, mimi ni mkaaji wa Roysambu, hakuna rais hata mmoja ashaiita kikao kama hiki cha wazee ili wazungumze. Hakuna rais hata mmoja Ambaye amewajali vijana wetu. Mimi nilikuwa Azimio, tulikuwa tumesema 6,000. Nyota ni 50,000. Na vijana wetu wanaanza kazi. Kijana akipata kazi, siwe mzee umerelax. Siwe mzee uko sawa. Na leo tumewasikia kwamba tukitafuta Women Fund, Youth Fund, pia tuwe na ya wazee, wazee fund.
Aya, aya, aya.
Si ndio tumesema?
Asante.
Na pia wale wazee wa kijiji, wale village elders pia tuwakumbuke, kwa sababu hata nyinyi mpo na mnashikilia pale mitaani. Yule rais amesema he will give dignity kwa wenye ambao wamekaa kwa slums for many years. Wale ambao wamekaa hawana choo, hawana pa kuoga. Sasa Rais William Ruto amesema mtakaa sio kwa nyumba tu, lakini nyumba ya ghorofa iko na lift, iko na maji, iko na stima. Rais ni fire, si fire?
Fire!
Rais William Ruto ni fire, si fire?
Fire!
Kwa hivyo wale ambao wanakaa Roysambu, nitakuja kwa sababu wale waliingia kwa serikali walipotea. Hamtakuwa mayatima tena. Nitakuja tuzungumze Nairobi, tutazungumza ili twende pamoja kwa yule mwendo unaitwa wa Aste.
Aste.
Tutasema iliyopita si ndwele, tugange yajayo. Na wapenda, happy Valentine.
Thank you.
Mwenye hana mtu anione kando. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.